Uwezo wa Iran wa kupata maji safi unazidi kudorora, ofisi ya serikali ya kusimamia usambazaji wa maji imesema, ikiongeza kuwa mji mkuu wa Tehran unakabiliwa na hatari kubwa ya kuporomoka kwa ardhi. Mgogoro wa ardhi unakuja baada ya miezi ya joto kali lililosababisha mgao wa umeme wa mara kwa mara na kufungwa kwa muda kwa ofisi za serikali katika mikoa kadhaa ili kuokoa nishati. Shirika la hali ya hewa la Iran linasema nchi imekumbwa na ukame usiokoma kwa zaidi ya miongo miwili, huku mvua ikipungua kwa kiasi kikubwa mwaka huu na kiwango cha theluji kufika viwango vya kihistoria vya chini. Picha mpya za satellite zimeonyesha ukubwa wa kuzorota kwa mgogoro wa maji nchini Iran, zikidhihirisha kupungua kwa kiwango kikubwa cha maji katika mabwawa mawili muhimu ya maji ya kunywa ya Tehran na katika ziwa la Urmia, ambalo zamani lilikuwa bahari ya ndani yenye uhai mkubwa. Picha hizo za satellite zilizopigwa na satellite za Sentinel za shirika la anga la Ulaya ESA, ikiwa ni sehemu ya mpango wake wa uangalizi wa dunia wa Copernicus, zimeonyesha upungufu mkubwa wa maji kati ya Agosti 2020 na Agosti 2025, zikibainisha kasi na ukali wa upungufu huo. Bwawa la Amir Kabir, pia linajulikana kama bwawa la Karaj, liko takribani maili 39 kaskazini magharibi mwa Tehran. Ni chanzo muhimu cha maji ya kunywa kwa mji mkuu na uti wa mgongo wa kilimo. Hifadhi hiyo iliyojengwa kuhifadhi zaidi ya mita za ujazo milioni 200 sasa ina asilimia 6 pekee ya ujazo wake unaotumika. Likihudumia sehemu ya mashariki na kaskazini mwa Tehran, bwawa la Lar limepungua chini ya asilimia 10 ya uwezo wake wa mita za ujazo milioni 960. Picha zinazolinganishwa za miaka 5 iliyopita zinaonyesha sehemu kubwa za mwambao wa ziwa kavu ambapo zamani kulikuwa na maji. Kupotea kwa hifadhi hii muhimu kunatokea wakati ambapo Tehran kwa kawaida hutegemewa bwawa la Lar, Amir Kabir na hifadhi ya karibu ya Latian kwa sehemu kubwa ya maji yake ya kunywa, hali inayoweka mji mkuu wa Tehran kwenye hatari isiyokuwa ya kawaida. Kaskazini magharibi mwa Iran, ziwa Urmia, ziwa la pili kwa ukubwa duniani lenye chumvi chumvi nyingi, linakumbwa na upungufu wa kiwango cha maji usiokuwa na kifani na linaweza kukauka mwaka huu. Shirika la ulinzi wa mazingira la Iran linasema hali ni mbaya kiasi kwamba hakuna namba ya kutoa taarifa. Joto la juu la kudumu, maji kugeuka kuwa mvuke, mvua ndogo na maelfu ya visima vimepunguza sana maji chini ya ardhi yanayolizunguka. Maafisa wanatahadharisha kuwa ziwa hilo linaweza kutoweka kufikia mwisho wa kiangazi na kuachia dhoruba za chumvi zenye sumu zitakazosababisha vifo vya wanyamapori kwa wingi na kuongeza maradhi ya kupumua kwa wakazi wa karibu. Hifadhi za mji mkuu kutoka mabwawa ya karibu zimeporomoka hadi viwango vya kihistoria vya chini, zikihatarisha maisha ya mamilioni ya wakazi. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian hivi karibuni alionya kuwa bila hatua za dharura kuhifadhi maji, Tehran inaweza kukumbwa na uhaba mkubwa katika wiki zijazo. Hii ni Poa Media.